Lazima uandike. Jambo la nne, chini ya hiyo namba 4, akiba ni matumizi ya lazima. Yaani moja ya matumizi ambayo unatakiwa uwe nayo kwenye kipato unachopata, moja ya matumizi ya lazima ni kuweka akiba. Akiba sio hiari, ni lazima. Kama huweki akiba kwenye matumizi yako, kwa sababu kwenye ile hiyo formula nitakayowapa wiki ijayo, maana inaeleza kabisa hadi akiba ni zaidi ya 10% lazima iende hadi 15%, wengine wanaweka asilimia 15 inakuwa tu ni akiba. Kwa ukipata 10,000, 1,000 ya Mungu, unaweka asilimia 5 hii ya akiba, unaweka asilimia 10 hii sio ya matumizi, unagawanya kwa ule mpangilio. Kwa ukigawanya unapata ile asilimia 100, unaona wow, ina maana kila hela itakayokuja itatembea kwenye hiyo ramani. Kwa utajikuta fungu la 10 unatoa, matumizi ya nyumbani unafanya, akiba unaweka. Lakini kipi kitakusaidia usipoteze hela ni vile vipaumbele. Utaangalia vitu gani vya muhimu. Nikawaambia wiki iliyopita, kama una uwezo wa kusuka kule ofisini au kazini, wasikuchanganye kubadilisha nywele. Wadada wanahangaika sana. Leo dada akageuza nywele kushoto, kesho zimegeukia kulia. We kama una fedha itakula kwako. Kuna wengine wapo kazini lakini ni watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo ana mabwana zaidi ya watatu wanne. Kwa hiyo anaweza akakuchanganya kichwa na kukupasua ukaacha wokovu kwa sababu anabadilisha staili za nywele kila leo. Nimekuambia nyoa nywele zako, weka kipilipili vizuri, kipake mafuta safi. Kila siku ukiibuka unaibuka tu na nywele zako ziko smart. Waache wabadilishe nywele kushoto kulia, lakini wewe unajua kwa sababu unachokifanya ni kitu sahihi na unaongozwa na mipango. Lakini ukizubaa watakuchanganya wale wasichana. Wakibadilisha style unajua ana hela. Piga mshahara nywele 50,000, 25,000, 30,000. Nywele ya chini ya mwanamke labda 15,000. Sasa akibadilisha kwa mwezi mara 4 60,000. Ukiunganisha vyakula, ukiunganisha nauli, ukiunganisha matumizi ya vocha, huyo kweli mshahara wake unaweza kumtosha? Tayari wewe unaona kabisa huyu ni mjanja. Ana njia zingine ambazo sio halali, anajipatia kipato. Kwa unaweza ukaacha wokovu kwa sababu ya kuona wengine wanafanya nini. Angalia malengo yako. Stiki kwenye lengo ulilonalo. Yeye anunue hichi, afanye hichi. Kinachotakiwa kukuongoza wewe ni malengo, vipaumbele vyako. Mimi kipaumbele changu ni nyumba. Huyu mwingine kipaumbele chake ni gari. Huyu mwingine kipaumbele chake ni kuoa. Huyu mwingine kipaumbele chake ni kufuga. Huyu mwingine ni kulima. Kwa hiyo mimi sitakiwi nijifananishe na mtu yeyote. Mimi ninachotaka nikiangalie malengo yangu ni nini. Kipaumbele changu mimi ni kitu fulani. Nataka nifungue shule basi. Hicho ndio kipaumbele. We uje ununue hichi, ufanye hichi, mimi nitakutazama kwa sababu sio kati ya mipango nilionayo. Nikifika kwenye huu mpango na mimi nitaufanya, lakini sasa hivi nina mpango mwingine, kwa sababu kwenye vipaumbele ndio utajua kipi cha kutangulia. Ndio maana nikakupa mfano rahisi tu, nguo na chakula. Unaweza ukaona very simple kwamba chakula pea zako mbili mwaka mzima unatoboa. Watakusema, watakucheka, lakini lile lengo la kwanza likitimia, utakuwa na hela za ziada ambazo zitapatikana, zitaweza kufanya mavazi. Na kipindi hicho inawezekana wenyewe wakati kipindi unaanza kuanza kuvaa, wao watakuwa wamechoka. Na wewe unaanza kupigilia. Wanageuka wanaanza kusema najiona. Kwa nini? Kumbe mipango. We tembea kwenye mipango. Mtu asikutoe kwa msisimko wote. Hata afanye kitu cha namna gani, kipaumbele chako ndio uzingatie. Yesu hakutolewa kwenye malengo mbalimbali. Shetani alijaribu kumyumbisha, akasema no, target yangu mimi ni kukomboa mwanadamu. Wewe lete mbwembwe zote, lakini mimi pale lazima nifike Kalvari. Vipaumbele, kipaumbele chako ni nini? Kwa hiyo akiba ni matumizi ya lazima, lazima uweke.